Viongozi wa kata, viongozi wa matawi, itifaki imezingatiwa. Mimi ni mjumbe kutoka wazazi, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya maadili na malezi kwa ajili ya watoto. Kama tunavyoona kwamba hii ni wiki ya wazazi na tumekusanyika katika kusanyiko hili, tunaweza kuona kwamba kuna watoto wako kule nyuma, lakini sisi hapa pia ni viongozi ambao tuko mbele, lakini bila wazazi naamini kwamba tusingeweza kuwepo mahali hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo basi maadili ndiyo yametuleta mahali hapa, na kama unataka kupata kiongozi mzuri, na wengi huwa wanaangalia ni nani, alilelewa vipi. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi ambao tuko mahali hapa, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika maadili ambayo yanatakiwa. Dunia sasa hivi imeharibika, mambo ni mengi, utandawazi ni mwingi. Changamoto inayotokana sasa hivi, wazazi wameacha watoto wajilee wenyewe. Kwa hiyo watoto wanajilea wenyewe. Sana sana ikitokea kidogo watakuwa na wasaidizi. Na wasaidizi hao inategemea. Sasa hivi hawakai sana wasichana wa kazi. Lakini ukiwa na wasichana 10, una mtoto mmoja, atakuwa na tabia ngapi wazazi wenzangu? Ukiwa una mtoto mmoja, una wasichana 10, yule mtoto atakuwa na tabia ngapi? Kwa hiyo sasa wewe mzazi, jukumu lako kubwa ni kumwangalia mtoto. Tumlee mtoto. Watoto wengi wanalawitiwa, lakini mzazi hajui kwa sababu yuko bize. Huo ubize ni kwa ajili ya kufanya nini? Unasema nimeenda kazini kutafuta. Mimi ni mwalimu by professional. Tuna changamoto nyingi za hawa watoto. Kwamba unaona kwamba mtoto mpaka ameharibika, lakini mzazi afahamu. Walimu ndio wanakuja kugundua wapi? Shuleni. Hiyo yote kwa sababu wazazi tumekosa nafasi ya kukaa na watoto wetu. Wazazi wengine tumekuwa wakali sana kiasi kwamba watoto wanaogopa. Kwa hiyo sisi wazazi jukumu letu kubwa pia tukae na watoto kama marafiki, tuzungumze nao, tuseme nao, watatueleza mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaambiwa hata kwenye Mithali ya 22:6 tunaambiwa kwamba tumlee mtoto katika maadili yampasayo, naye hataiacha hiyo njia mpaka anapokuwa mzee. Kwa hiyo hata sisi hapa pengine tuko mahali hapa kwa sababu tulilelewa vizuri, si ndio? Kwa hiyo tunaomba tuwalee watoto wetu katika njia zilizo njema. Lakini zaidi sana tunasema watoto wetu tuwapeleke katika nyumba za ibada. Hapa tupo kila mtu kwa imani yake. Basi hao watoto badala ya kusema wanakaa kuna vichaka mbalimbali vya wavutaji bangi, wapeleke msikitini, wapelekeni kanisani, ili watoto hawa wakalelewe katika maadili ya kumjua Mwenyezi Mungu, na ili kwamba siku moja tunapohitaji viongozi, basi tupate viongozi ambao wana hofu ya Mungu. CCM oye! CCM oye! Uchungu wa mwana. Hapa tuna vijana, sisi ndio wazazi. Bila kuwalea vijana hawa hatuwezi kupata vijana au viongozi wa baadaye. Kwa hiyo basi mimi niwaombe kwa wiki hili, ili wiki tunasema la wazazi, tuwalee watoto wetu, tuwaongoze. Lakini hata sisi ambao tuko kwenye uongozi, bado kuna viongozi ambao wanaendelea kutulea, si ndio? Kuna ambao walipita, wametuzidi umri, wametuzidi, kwa hiyo wanaendelea kutulea. Kwa hiyo tunapoendelea kulelewa na sisi tukubali kulelewa, tusiwe miba. Basi sisi kama wazazi tumefanya nini kwa ajili ya kuona kwamba elimu pamoja na maadili yanaenda sawa sawa? Kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wao wenyewe wamejisahau, watoto wanakuwa na utoro. Hivi mtoto mtoro anakuwepo kwa muda labda wa wiki 2. Hivi nyumbani anakaa anafanya nini? Kwa hiyo nafikiri kuna wengine watakuwa wameguswa, mmoja au mwingine ameguswa. Wewe mzazi ambaye ulikuwa umfuatilii mtoto wako kwenda shule, basi mratibu elimu ikishirikishana pamoja na kamati ya utekelezaji, kazi ambayo ilifanya ni kutoa adhabu kwa wale wazazi ambao walikaa na watoto wao kwa muda mrefu. Wao walifanya adhabu ya kusafisha maeneo. Kwa hiyo tunaomba basi ili hiyo isijirudie. Mzazi unapoona mtoto wako, hata mtoto wa jirani ana siku kadhaa haendi shule, sisi ni wazazi tuwaulize.
Kwamba tunajua siku za shule, tunajua siku za mapumziko, tunajua siku za likizo. Hiyo itatusaidia kuwaweka katika maadili yaliyo sahihi. Mtoto muda wake wa kwenda shule aende shule, kama ni muda wa mapumziko awepo nyumbani anapumzika. Kwa hiyo sisi wote tufanye kazi ya pamoja. CCM oye! Basi ya kwangu ni hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.